Wamama wamekuwa matapeli siku hizi guys. Wanataka kunitapeli simu yangu pale Mlimani City. Sina hamu. Ngoja niwape story. Sasa ilikuwa ni juzi nimeenda zangu Mlimani City kuzunguka zunguka. So katika mizunguko yangu nilikuwa ndani ya mall, akanifuata huyo mama akaniambia, dada samahani, naomba unisaidie kitu. Nikamuuliza nikusaidie nini? Akaniambia, oh, mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nina dollars, nataka nibadilishe kwenda Tanzanian shillings. Sasa kabla sijaingia benki nikakutana na huyo dada ambaye na yeye anatafuta dollars, yeye ana Tanzanian shillings, lakini bahati mbaya anaongea Kiingereza, hawezi Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje unisaidie kunitafsiria ili tubadilishane hizo hela. Sasa nikamwambia okay, sawa, hamna shida. So alikuwa ameshika mtoto huyo mama, mtoto kama miaka 5 hivi. Wakati tunatembea kumfuata huyo dada, huyo mtoto akatoka upande wa mama yake ambaye alikuwa amemshika mkono, akaja akanishika mimi mkono, tukaanza kutembea. So tumetembea tumefika kwa huyo mdada ambaye ana Tanzanian shillings. Sasa wakati nimemsalimia akaitikia vizuri, unaona kabisa huyu jamani, huyu mbona kama Mtanzania huyu anajua Kiswahili, kwa nini anajifanya hajui Kiswahili, ni Kiingereza chake ni kile cha kuforce. Ila nikajifanya kama sijaelewa like what is going on. Nikamsikiliza akasema oh, nikamuuliza yule mama una dola ngapi unataka ubadilishe? Akasema oh, na dola 500 nataka nibadilishe. Huyu dada naye akasema mimi na milioni 3, I mean na milioni 3 shillings za Tanzania. Nikamwambia oh, basi hela inatosha. So dola zako ziko wapi? Akaniambia oh, nimeziacha kwenye gari, nilikuwa naogopa kutembea nazo, sio nini nini, sije nikatapeliwa. Nikasema hamna shida, basi mimi ngoja nisubiri hapa, kazichukue hizo dola uje ubadilishane naye hapa kwa sababu hela alionayo inatosha. So baadaye nikajifikiria kwamba huyu mtu alikuwa anaenda benki kubadilisha hela gani wakati ameziacha kwenye gari. Kwa yani alikuwa anaenda kuulizia tu what was happening. Baadaye yule mdada mwenye Tanzanian shillings akaanza kusema oh, sasa mkiondoka mimi nitajuaje kama mtarudi, sio nini nini, mimi mnaweza mkaondoka afu msirudi, alafu hela hizi nikakosa mtu akunibadilishia. Nikasema mbona hata vitu havi make sense. Huyu dada si anaenda tu kufuata hela kwenye gari yake alafu anakuja. Huyu ambaye mwenye dola akasema sikia, basi tufanye hivi. Wewe, akawa ananiambia mimi nimpe simu yangu, alafu achukue na simu yake amkabidhi huyu dada mwenye dola, alafu tuende naye kwenye gari yake tukachukue hizo hela za naniliu, hizo dola, turudi ndani and then tubadilishane. He, nikasema mimi sasa nimeingiaje huku kwenye hii equation nimeingiaje? Yaani nikupe simu yangu kwa sababu gani? Kwani mimi ndo naibadilisha hizo hela? Nikamwambia dada, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kana ananibembeleza anasema hii ndo njia nzuri ili atuamini, mimi nimekuamini wewe na kuona ni mtu ambaye unaaminika, sio nini nini. Akaniambia hata mtoto wangu alikuja akakushika mkono, kwa najua wewe ni mtu ambaye huwezi kudanganya. Sasa mimi nimeingiaje hapa? Mbona hii mambo hata hayaeleweki? Unajua vitu ambavyo havieleweki. Eti ananiforce mimi nitoe simu yangu nimpe wewe mwenye dola, mwenye hizo Tanzanian shillings. Nikasema okay, mimi ninachoweza kuwasaidia wewe mwenye Tanzanian shillings, leta hela hizo nizishike mimi, alafu wewe mwenye dola ukachukue hela, mimi utanikuta hapa hapa, and then ukirudi nazo tutakukabidhi hizi hela za Tanzania, alafu umpe dola huyu. Eti akawa hataki. Nikasema basi mimi sina cha kusaidia. Baada akaniambia dada nisaidie, nisaidie. So nikasema mbona sasa mtu anaforce mambo ya kutoa simu yangu, mimi na simu yangu nitoe kwa sababu gani? Nikamwambia wewe, hii issue naijua, nishaitapeliwa hivi hivi, mnikome. Nikasema yeye ni kwa kweli, tafuta mtu mwingine tu kukusaidia. And then nikaondoka.